Ni zahanati ya kijiji cha Ngala, zahanati ambayo inajengwa kwa nguvu za wananchi, na wameamua kufanya hivyo kutokana na changamoto inayowakabili ya kupata huduma za afya eneo la mbali, ambapo walazimu kutumia muda mrefu pamoja na gharama kubwa.
Kwanza kituo cha afya tunachokifata kwenda kupata huduma kiko mbali, kiko Nguliati ambacho saizi kiko mjini, yani kiko halmashauri ya mji. Ndiyo maana tukaamua kuanzisha kituo cha afya chetu wenyewe hapa Ngala ili kiwe kinatusaidia.
Wanawake wengi wanahangaika kupata huduma ya afya pamoja na watoto kupeleka kliniki. Mama akiumwa uchungu kumpeleka Nguliati kama hana nauli ni kazi. Utakuta wakina mama wengi wanajifungulia nyumbani badala ya kwenda kituo cha afya. Naomba serikali itusaidie ili na sisi Wanangala tuwe na unafuu na watoto wetu wapate huduma ya karibu.
Lakini kwa saruji iliyotoa tofali zote zilizobaki hapa, jengo hili litaisha. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo. Lakini ombi langu Mheshimiwa Mbunge, baada ya ukamilishaji hapa, ninaomba tu kwamba tutakapokamilisha boma utusaidie bati kwa ajili ya upauaji.
Mbunge wa jimbo la Bariadi amefika kukagua ujenzi wa zahanati hiyo na mfuko wa jimbo ukaunga mkono juhudi za wananchi.
Mifuko 100 ya saruji ambayo nimeitoa hapa ni kutokana na fedha za mfuko wa jimbo, na bahati nzuri nimeona ubora wa tofali ambazo zimefyatuliwa, nimeona kiwango cha ujenzi kinachoendelea. Hivyo basi nawapongezeni sana na mmenikosha kwa sababu fedha hizo zinaendelea kufanya kazi ambayo imetarajiwa. Nitahakikisha kwamba tunaleta bati za kupaua zahanati yote.
Kukamilika kwa kituo hiki kutawezesha wananchi wa kijiji hiki kupata huduma karibu na kupunguza idadi ya wanawake ambao hujifungulia nyumbani badala ya kuenda katika vituo vya afya. Kutoka katika kijiji cha Ngala, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.